Dozen Selection.
Yes, bana, hii ni Dozen Selection. Tucheck kupitia Instagram at Dozen Selection, lakini pia vile vile YouTube at Dozen Selection. Mimi naitwa Jackie Charles, niko na Dora, moja kati ya waigizaji ambao wanafanya vizuri sana kwa sasa hivi kupitia Bongo Movies, lakini pia kwenye Kapuni series. Mambo vipi?
Poa, mambo.
Uko fresh?
Uko fresh.
Mbona kwenye ukiwa pale kwenye kamera nini unakuwa mtu fulani unachangamka changamka, afu hapa sasa nakuona umepoa?
Yule ni Dora kwenye Kapuni, kwenye kamera, lakini kwenye maisha yangu 70% siko hivyo.
Wewe ukiwa kawaida ni mtu gani? Yaani Dora akiwa ni mtu wa kawaida ni sio mbele ya kamera, yani ile anaigiza, akiwa nje ya kamera ni mtu aina gani?
Mimi ni mcheshi, napenda kucheka, napenda kuenjoy nikiwa na watu, sipendi kumkwaza mtu. Kwa hiyo ya.
Dora, mimi nilikuwa nakufuatilia toka zamani. Ulikuwa unasoma DSJ of course, masuala ya uandishi wa habari, utangazaji na vitu kama hivyo. Nikadhani kwamba Dora nitakujaga kumuona siku moja kwenye kipindi fulani hivi labda anahoji watu na vitu kama hivyo, lakini baadaye nikaja kuona Dora ameingia kwenye upande wa uigizaji. Hapo iko vipi?
Kwanza uandishi wa habari ni kitu ambacho nitafanya. Lakini kwa sababu niko kimya kwa sababu sikumaliza. Niliishia certificate, kwa hiyo practice kufanya, nilisoma tu kama kusoma, kwa hiyo sikufanya kwa vitendo. Kwa hiyo bado sina ujuzi sana. Kwa hiyo ndio maana niko kwenye uigizaji sana.
Okay. Mfano labda sasa ukaja ukamaliza labda chuo, ungependa labda kufanya vipindi vya aina gani?
Napenda kufanya entertainment. Napenda sana mimi kugusa jamii, napenda kutembea kwenye jamii, napenda kujifunza kwa sababu mwisho wa siku mimi nimetoka kwenye mazingira magumu, nimehaso sana, nimeshikwa na watu wengi na nimeona vingi na kusikia. Kwa hiyo natamani siku moja nirudishe ujumbe au nifikishe ujumbe au nifundishe mtu kutokana na niliopitia.
Ukiachana na Kapuni, hatumuoni labda Dora kwenye movies na nini. Kapuni inakubana sana kiasi kwamba labda huwezi kufanya movies na watu wengine?
No, hapana. Ni kwamba nyingi zinakuja lakini tunashindwana malipo. Yes, mtu
Wanalipa kidogo sana, afu Dora yani mtu fulani mkubwa sasa hivi.
no, sio, yani maelewano yanakuwa hayapo. Kwa hiyo mtu anaweza akataja bei ambayo inamnufaisha yeye alafu mimi haiwezi kuninufaisha. Kwa hiyo ndio maana tunashindwana mpaka sasa hivi, lakini japo kwa kazi zipo lakini haziwezi kutoka sasa hivi mapema na hatuwezi kuziongelea, lakini zipo.
Kwa hiyo Dora mtu akimhitaji labda kwenye movie yake ajiandae na shilingi ngapi?
Siwezi kusema, mimi na management wao ndo wanamaliza kila kitu.
Okay. Hivi watu wanaweza wakimuona Dora hivi wanamuona kama mtoto hivi. Dora ana miaka mingapi? Yaani ili sasa watu ambao walikuwa wanakuona kama mdogo mdogo waanze kuheshimu.
Mimi na miaka 24, mwezi wa 8 natimiza 25.
Jamani, Dora ni mkubwa, miaka 25. Kwa hiyo wale wanaomuona mtoto mtoto hivi waache kumuona hivyo. Dora ana mpenzi?
Na mpenzi.
Dora anapenda wanaume wa aina gani?
Mimi mwanaume wote nampenda tu. Upendo ni kila kitu, lakini na zingatia sana kimo. Mimi siwezi kuleta na mwanaume mfupi.
Kwa hiyo mrefu mrefu hivi.
Yeah.
Okay. Sawa. Tunakuona ni mtu ambaye unamsupport sana Harmonize. Ukaribu wako wewe na Harmonize uko vipi?
Mimi na Harmonize tunaheshimiana kwanza, alafu mimi ni shabiki yake sana hata kabla ya kuwa sanaa, kuwa kwenye sanaa nilikuwa namjua Harmonize, namfuatilia sana Harmonize. Kwa hiyo hata nilipokuja kuwa karibu naye nazidisha upendo kwake. Kwa mimi nafanya for the love.
Okay. Kwa hiyo kibongobongo ni Harmonize tu ndo ambaye yani unamkubali, ndio maana unamsupport. Hakuna msanii mwingine ambaye Dora anaweza kumsupport afu labda anamkubali ukiachana na Harmonize?
No. Ni wengi sana. Ila tu imetokea nipo karibu naye. Unajua kuna yule mtu ambaye unamsupport lakini amo mara nyingi kuna vitu ambavyo sisi tunakuwa pamoja.
Okay.
Yes. Kwa hiyo that's why unaniona muda mwingi niko kwa labda nipo kwenye show kama hivi kwa sababu niko naye karibu sana. Lakini wengi sana nawasupport.
Okay, sawa. Bana, huyu ni Dora. Kitu ambacho napenda labda kuambia mashabiki zako, watu ambao wanakufuatilia kwenye Kapuni, lakini pia kupitia Instagram, kwa sababu video zako nyingi waga zina trend sana. Kitu gani ambacho ungependa kuambia mashabiki zako?
Kikubwa mimi nawapenda. Alafu napenda wanavyonisupport. Napenda wanavyonitia moyo, napenda walivyonipokea kwenye maisha ya kisanaa. Kikubwa tu niwaahidi kazi. Kazi nyingi zitakuja, kwa hiyo watamjua Dora zaidi.
Okay, 2020 hapa ndo, yani sasa hapo ndo tujazie kwamba kitu gani labda ukiachana na Kapuni, labda vitu vingine vya biashara, kwa sababu tunaona mastaa, yani ile Mtu akishafanya kazi imemlipa, anaingia labda kwenye biashara. Kwa Dora mwaka huu hapa 2020, tutegemee kitu gani sasa cha tofauti kutoka kwake?
Mimi naweza kusema kikubwa uhai. Kila kitu kinaenda kwa mpangilio. Yes, kwa hiyo kazi zitakuja, kila kitu kinaenda kwa mpangilio.
Basi shukrani sana kwa time yako.
Asante.